Naitwa Amur bana, nipo Safari Blue kama unavyoona, na tunaelekea huku kwa ajili ya usafi. Nipo na dogo wangu hapa anaitwa Pascal Miramba, na tunaangalia swala zima la kwenda huko kufanya usafi na namna anavyotusumbua.
Pascal Miramba,
Mambo vipi kwanza?
mambo fresh.
Haya bwana, tumefika hapa Safari Blue. Kwanza mara yako ngapi ya kufika?
So, kwa Safari Blue ni mara yangu ya kwanza.
Ushavuka kisiwa gani labda hapa hata Zanzibar?
Kwa Zanzibar kisiwa nilichovuka ni Tumbatu.
Tumbatu tu.
Tumbatu mpaka sasa.
Haya, sasa Safari Blue nategemea kukutana na nini? Kaa kwa hivi bwana tukuone.
Kwa Safari Blue nategemea kuona mambo mbalimbali hususan masuala mazima ya kiutalii wa Zanzibar, mambo kama ya utalii.
Aha. Na tunaenda huko kufanya usafi, labda swala la usafi wewe unaliangalia vipi?
Tukizungumzia swala la usafi ni swala ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ambapo analitilia mkazo watu kufanya usafi na Zanzibar iweze kuwa safi hususan katika masuala ya kiutalii.
Lakini tumezoea ile shangwe kama hizi, tumeona watu wanajaa na nini, lakini sisi kama mmoja mmoja hivi unaona tabu na nini, labda hivi vipi hivi?
Mkitoka kwa mfano kwenda sehemu fulani ni raha, ni vizuri kwenda na watu wengi kwa maana kuna matatizo.
Matatizo kivipi?
Kuna matatizo ambayo yanaweza kumkuta mtu, kwa mfano ukienda peke yako. Kuna
Waswahili wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda ufike mbali nenda na wenzako.
uende na wenzako, kwa sababu mwenzako endapo utakapokutana na tatizo lolote, yeye ndo atakaye kukusaidia wewe.
Sasa unawaambiaje sasa wenzetu ambao wanatuangalia sasa hivi juu ya swala zima la kufanya usafi hasa katika sehemu za utalii, maana Zanzibar nzima ni sehemu ya utalii bwana.
Tukitegemea kwa Zanzibar, swala la utalii ni swala ambalo limekuwa kipaumbele sana, na sasa vijana wote ama sekta mbalimbali zianzishe safari kama hizi kwenda kutembelea sehemu na kufanya usafi ili kufuata agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Na kwenye utalii vipi? Maana sio wengine mpaka tupate trip kama hizi za bure, unajua ndio hapo hapo tunaitumia. Kwenye swala la utalii tunaambizana vipi?
Katika swala la utalii, wazawa wanatakiwa kudumisha utalii wa Zanzibar kwa maana wao ndio wenye, yani ndio importance katika masuala mazima ya utalii wao, lazima tuudumishe.
Na vijana wao, kwa sababu unajua wazee sometimes wanakuambia tushanini, lakini pia kuna swala moja ambalo naliona. Unajua tumezoea kuona bahari, maeneo haya ni sehemu zetu za kuishi. Huoni kama hicho ni sababu ya athari ya kuona nikatembee Fumba wakati mimi nikitaka kwenda kwa mjomba na kafumba na vitu?